Unamfahamu Kontawa lakini?
Nani?
Kontawa.
Kontawa.
Kontawa, unamfahamu Kontawa?
Namfahamu Kontawa.
Unamfahamu?
Hmm?
Huyu hapa ndo anaitwa Kontawa Chidi.
Namfahamu.
Eh, huyu.
Tunafahamiana baba.
Tunafahamiana.
Kontawa nilikutana naye Tongwe Records, si ndio bwana, for the first time eh?
Tongwe. Kabisa. Tukutana Tongwe.
Akanitambulisha akaniambia bwana mimi naitwa Kontawa. Nikamwambia napenda ile nyimbo lake ile Champion, si ndio bwana?
Eh.
Na Nay wa Mitego ile. Sema Nay mule umemfunika mule.
Tupate basi remix.
Nay verse yake mbaya. Ila kwa ustar, yani kwa ustar Nay pale ulimuhitaji. Alafu na pia nasikia studio yake, si ndio? Ile si kaimba nini mule Champion? Hapana bwana, come on. Si wana si wananchi wana no, it doesn't mean kwamba unaelezea hustle.
Sawa, usikimbie.
No, yani it doesn't mean unaelezea hustle, basi unaweza kuimba kwenye wimbo wote. No, anyway natania lakini hajaimba vizuri. You know what I mean? But the track is nice. Ila Nelly, siwezi kubali Nelly kaimba vizuri mule. Hapana, mule kahangaika hangaika tu. Unajua yule sio mchanaji original.
Kwa hiyo ungepata chance ungepitaje?
Mwambie Nelly kasema umeimba vibaya. Umeona bwana? Kama unataka tupige remix ya afu uone na kandamiza inarudi upya ile.
Inakuwaje?
Wewe.
Inaonekana mpya. Nelly kavaa.
Hiyo limeisha ile.
Kwa hiyo Kontawa kweli tutegemee remix kutoka kwenu wawili, Chidi Benz, Kontawa.
Nay karibu. Ataenda kwa bosi wake naye atamkatalia, ataambia Chidi pale unajua. Kwanza Chidi kanipakazia Chidi unajua.
Ah.
Kanipakazia.
Tawa kumbe naye bosi wako.
Ila no, I'm just kidding. Yeah, by the way, shout out kwa Nay, safi sana. Juzi nafikiri kwa naongea na watu, nilikuwa naambia vyovyote vile watu waweza kuzungumza kuhusu Nay. Nachompendea mimi ni hustler mmoja wa ajabu sana, si ndio bwana?
Ya kabisa.
Yeah. Ni hustler mmoja vibaya sana. Kwa hiyo yuko sawa na nafanya tu masiara. Ngoma yao nzuri, ngoma yao kubwa. Sijui sasa unataka sijui nikwambie jambo la kweli.
Mwambie tu.
Ndio sawa.
Umeflop unajua, yani yes.
Kabisa.
Yes.
Hata hivyo leo nimeachia chuma kipya, ndio niko hapa nimekuja kukifanyia shughuli.
Yes. Yes. Yani iko vipi? Ili ujue brother Chidi. Na sinkai hapa nikwambia wewe noma ile goma lako la pili. No, kuna moja si fedha kesi. Na you drop. Yes. Alafu image yako wewe ichague sasa. Na kuwa bisho ama kwa sababu unaenda ubisho alafu unaimba usela unajua.
Unakuwa msela.
Unanishangaza wewe nani Kontawa si nani? Yaani hapo ndio mnapochanganyaga. Yani hiyo ndio inakuwa kama vile nani? TMK kwenye video yao kwenye ndege nini wana champagne. Sema umeelewa? Watu wachukua TMK wanaona mapanga nini vibanda vya mbao. Sasa Kontawa anaimba maisha kisela. Hapo wenyewe wanaishi kibisho, basi mapicha majimni, usionyeshe yale, onyesha mapicha mtaani hivyo watu wako waende na mziki wako unaofanya.
Na hiyo image.
Usidanganye. Wala una haja ya kudanganya image yako. Ndio hiyo inaofanya baadaye mtu hakuelewi. Sijui mnanielewa. Wasanii wengi wakianza mziki wanaanza kufanya mziki kwa maisha yale wanayoonesha. Baadaye anavyozidi kusogea kwenye mziki anatuonesha maisha tofauti. Maisha mpeni kwenye video nini, magari makali, unaning'inia kwenye gari nini kama Ulaya, right? I think mna video na hiyo. Ya nini wewe Kontawa? Yaani wewe picha yako tayari ishakuwa. Na kwenye maneno sijui kama anakuandikia mtu lakini uko vizuri sana.
Shukrani sana.
Serious, mimi pia hata kuhadisia yale maneno yako siwezi. Nikisema nijipange nihadisie vile kuhadisia. Yule jamaa si pua kubwa yule nani si you know, na ile ya kwanza Champion, yani wewe tayari msela.
Dunga mawe.
Sasa unapowachanganya watu, unapoanza tena unakuwa tena bisho kwenye video.
Na kwa sasa sio kweli.
Ndio maana nimekwambia mimi siwezi kukuletea snitch, nataka taelewa wewe useme no brother Chidi aliniambia Champion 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 zinazofuata zote zime.
Kweli. Na mimi kweli ya sure. Imeflop.
Sijui mnahitaji. Niko very serious.
Zime drop man.
No.
Yeah? Umeenda juu umedrop.
No, niko very serious. Chukua hii yani kama brother ananiambia kitu.
Sasa
No snitch. No nikutengeneze.
Yeah.
Naona nikitoka hapa natembea nitaona man mimi nitakuwa najisikia vibaya, naona hivi kwa nini leo nimekuwa vile? Na nilikuwa natamani kweli sasa huyu dogo vipi? Yani umekuja Champion, ungeendea na ile picha unawaitia huko vile. Maisha yako wewe mwenyewe you good, you okay, fresh and so fresh, so clean.
lakini kwenye image ya kazi inakuwa ile.
Yule you know, tayari watu hawana, hatuna msanii yule kwenye game.
Sasa.
Juma Nature yuko. KR si nani hao hawapo. Hatuna yule msanii yule msela yule maneno yale hatuna yule. Sasa umekuja una maneno yale. Alafu unatuwekea image ya gym, tuna na dem gani unacheza naye, mara si uko wapi uko nani, tunaona jamani mbona atuchanganya? Yaani huwa atutengenezea nyanya alafu hapa hapa atuwekea na vitunguu ndani na kunywa juisi, hapana, si umeelewa? So be that umeelewa jamaa yule.
Yeah, sure.
Na ichukue hiyo kwamba like for real, for real.
Hiyo nimeondoka nayo moja kwa moja nimeondoka nayo.
Yeah, yani kwamba oya. Yeah.
Sasa Tawa, mimi natamani kuwaona wote wawili.
Lakini pia kwa sasa hivi, sorry, kwa no, hamna lazima huyu wewe kufanya ngoma na mimi. Duniani sio lazima Michael Jackson aimbe na Prince.
Okay.
Si umeelewa? Sting sio lazima aimbe, sio umeelewa, na Seal. No. Duniani ni yule msanii yeye mwenyewe kwa alivyo yeye alikuwa anafikiri da Chidi Benz, atampigia Chidi Benz.
Yeah.
Asilazimishwe. Hatopenda, kwa hiyo ule wimbo hautofanya vizuri. Ule wimbo hautokuwa una passion. Si umeelewa? Yaani nimeona wimbo fulani J Mo na Country Boy, si nafikiri. Inawezekana Country Boy alikuwa labda zamani wanampenda J Mo, lakini science yao sio. Country Boy anataka kuwa Lil Wayne, J Mo anataka kuwa conscious rapper. Two different things. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi aiza Country Boy amchukue J Mo amlete huku aanze kuvaa masuti mashati which haendani nayo. Au Country Boy aanze kuwa conscious rapper which haendani nayo. Si umenielewa? Inakuwa haina power.